Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayoub Mohamed Mahmoud amefanya ukaguzi wa kushtukiza kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa maagizo aliyotoa ya kuwataka madereva na makondakta kuvaa sare zilizo safi na kuwa nadhifu wakati wakiwa kazini. Katika zoezi hilo alifanikiwa kuwakamata baadhi ya madereva na makondakta 29 walimridhisha kimuonekano na 19 walikuwa na muonekano usio nadhifu na kulazimika kutoa maagizo ya kupokonywa leseni na kutofanya kazi kwa muda wa wiki moja.
Nimewaita hapa, tumefanya ukaguzi wa madereva na utingo wapatao 57. Lakini katika thamani 54, katika 54 hao inaonekana kwamba 14 hawako vizuri sana, au karibu 16 nimeambiwa wameongezeka. Na huku kuna karibu 20 na mpaka 30 na wao kidogo wako vizuri. Nasema kidogo kwa sababu haijaridhisha sana. Ndugu yangu hapa, yeye mimi namtolea mfano. Hongera sana ndugu yangu.
Baada ya kupewa nafasi ya kujitetea, walifanikiwa kumshawishi mkuu wa mkoa na wakaongezewa siku 3 kwa ajili ya kupata sare nadhifu wakati wakiwa kazini.
Mimi nina watoto watatu, nategemea daladala. Wenzangu hawa huku washafungiwa daladala leo wiki. Mimi simo miongoni mwao, lakini ningekuomba hata hao uangalie kwa jicho jingine, kwa sababu fomu kuishona na vile vile hatuji sote kama hapa, si wenzetu wanafanya kazi, si wengine tuko hapa. Kwa hiyo ina maana kuna watu elimu hii hawana. Gari hizi zinatumika sana, kuna wakati zinakuwa mbovu gari, inawezekana wiki hujaonekana hapa.
Saidia kwa sababu kuna kipindi cha joto na kuna kipindi cha baridi. Ikesha vile vile tutakuwa tunazo moja, mbili mpaka tatu. Hapa kutakuwa hakuna sababu mbadala ya kuja mtu kuwa mchafu, lakini fomu zinakuwa ziko mbili, na sasa hivi zamu zimevunjwa. Fuoni tunakwenda siku zote na njia nyingine takriban nyingi zinakwenda siku zote. Sasa kunakuwa hakuna ule utaratibu wa kusema hii umeifua, hii iko hivi, na wengine tukifua kwa mitaa tunaokaa hupo zinachukuliwa. Sasa inakuwa ni matatizo juu ya matatizo.
Pamoja na mambo mengine, mkuu wa mkoa huyo amefahamisha namna ya matumizi ya kituo kipya cha magari Kijangwani na kuagiza usimamizi ili kuhakikisha gari zote za daladala zinaingia kituoni hapo. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.